Celebrate Jesus that has kept you alive. The Lord of Lords, the King of Kings, is worthy of our celebration. Give him a mighty clap.
Yeah.
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
Yeah.
Jesus! Jesus!
Yesu.
Thank you, our Lord.
Sante Bwana we.
Thank you, Jesus.
Sante Yesu.
We acknowledge you this evening.
Tunakutambua jioni hii.
We acknowledge you, our Father.
Tunakutambua Baba yetu.
You are worthy of all our praises. You are worthy, our Father.
Unastahili sifa zetu zote.
We have no one to praise other than you, Jehovah.
Unastahili Baba yetu. Hatuna mwingine wa kumsifu ila wewe Yehova.
Other than you, our Maker.
Kando na wewe Muumba wetu.
Other than you, our Redeemer.
Kando na wewe mkombozi wetu.
Receive our praises.
Pokea sifa zetu.
Receive all the glory.
Pokea utukufu wote.
Receive all the honor.
Pokea heshima yote.
King of kings.
Hii mfalme wa falme.
King of kings.
Mfalme wa falme.
Who is the one that is likened unto you?
Nani huyo ambaye anafananishwa na wewe?
Our Father.
Baba yetu.
We love you. We bless you.
Tunakupenda.
We acknowledge you.
Tunakubariki. Tunakutambua.
Receive our praises in the name of Jesus.
Pokea sifa zetu katika jina la Yesu.
Pigia Bwana makofi wewe. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen, amen.
Ambia mtu na bado.
Na bado
Yesu tutamsifu, tutamtukuza katika kongamano hili. Kila mmoja ambao Mungu amewezesha ukawa hapa, tutakuwa katika nafasi ya kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu, kwa maana haya majira anatupitisha, anatupeleka katika majira mengine.
yeah!
Kama unakubaliana na mimi, weka mkono pamoja, Mama Yesu. Amen. Amen. Without much ado, let me take this opportunity
Bila kupoteza muda, wacha nichukue fursa hii
that we may usher in our Father
ili nimkaribishe baba yetu
that is going to bring in the speaker.
ambaye anaenda kumleta mhuduma.
Just put your hands together as Bishop George is coming over.
Weka mikono yako pamoja wakati askofu anakuja.
Amen. Amen. Amen.
What a mighty God we serve. Come on. What a mighty God we serve.
What a mighty God is.
Kama hujui, toa microphone kwa mdomo. Na kama utanifuruta, toa microphone kwa mdomo. What a mighty God we serve. Come on.
What a mighty God we serve.
The angels bow before heaven and what a mighty
Him, adore him. God we serve.
Sing it, somebody.
What a mighty God we serve.
Come on.
What a mighty God we serve. The angels bow before him, heaven and earth adore him.
Oh, and
What a mighty God we serve.
Sing it loud.
What a mighty God we serve.
Come on.
What a mighty God we serve.
Nani anaenda? Kuna mtu hapa anaenda. Eh? What a mighty God we serve. Eh? What a mighty God we serve. The angels bow before and heaven and earth adore. And what a mighty God Come on, sing it.
We serve. What a mighty God we serve.
Oh, hey.
What a mighty God we serve. The angels bow before him, heaven and earth adore him.
And And
What a mighty God we serve.
Come on, sing it.
What a mighty God we serve.
Uh-huh.
What a mighty God we serve. The angels bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve.
Aha.
What a mighty God we serve.
Uh-uh.
What a mighty God we serve. The angels bow before him, heaven and earth adore him.
And Shika.
What a mighty God we serve.
Good, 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 good. Amen. Hapa ni kutamu.
Amen.
Eh? Mnasikia hapa ni kutamu? Pastor Eunice.
Hapa ni kutamu. Sawa sawa.
Here things are good.
Aya, shikeni doria kidogo.
Thank you.
Alafu tunarudi.
We shall be back again.
Tunarudi. Amen.
Amen.
Pigeni band yetu.
A clap to our band.
These are not hired band. This is not a hired band.
Ya kwamba hii sio bendi ambayo sasa tumekodisha.
Hao ni watoto wa nyumba.
Those are the sons in the house.
Amen.
Amen.
Umesikiaje hiyo band? Iko sawa?
How is the band?
Unasikiaje hiyo band? Na hii sound unasikia namna gani?
What about the quality of the sound?
Iko sawa? Good.
Asante.
Okay, on your feet.
Kwa miguu zako.
As I usher in Apostle Patrick.
Ninapomkaribisha Mtume Patrick.
Tell your neighbor, be ready for bones.
Ambia jirani wako kuwa tayari kwa ajili ya mifupa.
Tell your neighbor, be ready for bones.
Ambia jirani kuwa tayari kwa ajili ya mifupa.
Apostolic input
Ya kwamba ile mwingilio wa kitume iko jukwani.
is on the stage. A friend of mine.
Rafiki wangu.
I knew him.
Nilimjua.
Amen.
Amen.
How many years?
Miaka mingapi?
Now 2.
Sasa miwili.
4 now 5 years.
Miaka minne mitano sasa.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
It's a friend of mine.
Yeye ni rafiki wangu.
He knows my home.
Anajua langu boma.
I know his home.
Anajua kwake.
I've swimmed in his swimming pool.
Ya kwamba nimeogelea katika kidimbwi chake.
I have my room in his house.
Niko na chumba changu katika yake nyumba.
He is a friend of mine.
Yeye ni rafiki wangu wa karibu.
Put your hands together as he takes up.
Weka mikono pamoja anapochukua hatamu.
Amen. God bless you so much.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. You can have a seat.
Unaweza ukachukua kiti.
I am truly honored to be here.
Nimeheshimika kuwa hapa.
I want to give a special thank you to Bishop George and his wife, Mary.
Nataka nichukue fursa hii nimshukuru sana Askofu George na mke wake Mary,
Kenyan hospitality is the best.
ya kwamba ufariji wake ni mzuri.
Amen.
Amen.
Thank you all for coming tonight.
Asante nyote kwa kuja usiku wa leo.
We are going to have a great night.
Tutakuwa na usiku ulio bora.
I want to say thank you to the worship team
Nataka niseme asante kwa kikundi cha sifa na kuabudu, na sasa watumishi hata wote,
and to all of the servants. It takes a lot of hard work to put an event like this on.
ya kwamba inagharimu kazi kuu sana kuweka hafla sampuli hii.
And thank you for all your hard work.
Na asanteni sana kwa ajili ya kazi yenu kuu.
Receive greetings from the United States of America.
Pokeeni salamu kutoka Amerika,
Receive greetings from our church and from my family.
ya kwamba pokeeni salamu kutoka kanisa langu na familia yangu.
Are you ready for the word tonight?
Je, mko tayari kwa ajili ya neno usiku wa leo?
Are you ready to receive tonight?
Je, mko tayari kupokea usiku wa leo?
Are you ready to run tonight?
Je, mko tayari kukimbia usiku wa leo?
We're talking about that it is the times to understand and to know what to do.
Ya kwamba nazungumzia ni wakati wa kuelewa na kujua kile cha kufanya.
Well, tonight it is going to be time to run.
Lakini usiku wa leo itakuwa usiku wa kukimbia.
This is going to be very encouraging,
Ya kwamba hii itakuwa ya kutia moyo
but it is also going to be very challenging.
na vile vile itakuwa ya kupiga changamoto.
And by the end of the night, some of you,
Na usiku utakapofika mwisho, baadhi yenu
as a prophetic statement,
kama maneno ya kinabii
you are going to get up and you are going to run.
ya kwamba utaondoka ulikoketi kisha utakimbia.
Your natural running
Ya kwamba mkimbio wako mwingine
is going to be a prophetic statement
utakuwa ni maandiko ya kinabii
of your breakthrough in the spirit.
kuhusu ushindi wako katika anga ya kiroho.
Amen?
Amen.
Turn to your neighbor and say, are you ready to run?
Geukia jirani yako muulize, uko tayari kukimbia?
Tell him it is time to run.
Mwambie ni wakati wa kukimbia.
Now turn to your other neighbor and say, I need 500 shillings.
Geukia jirani wako yule mwingine mwambie nahitaji 500 za Kenya.
Open your Bibles up to Jeremiah chapter 12.
Fungueni Biblia zenu Yeremia 12 sura.
We are going to read verses 1 through 5.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 5.
Let me put it into context as you are turning there.
Wacha nigeuke niweke katika mstari unapogeukia pale.
Jeremiah has been obedient to the Lord.
Jeremiah amekuwa mtiifu kwa Bwana.
He is serving the Lord.
Anamtumikia Bwana.
He is walking with the Lord.
Anatembea na Bwana.
And because of that, he is receiving some persecution.
Na kwa sababu ya hilo, anapokea ile kusalitiwa.
Meanwhile, there are other people who are not serving the Lord, and it seems like they are being blessed.
Hata hivyo wakati huo kuna watu wengine ambao hawamtumikii Mungu, na inaonekana kwamba wanapigwa.
He has difficulties in serving the Lord, and people who are not serving the Lord seem to have all the provisions,
Ako na ugumu kumtumikia Bwana, na watu ambao hawamtumikii Bwana ya kwamba wako na utele wote, wako na baraka zote, wako na kibali chote.
all the blessings, all the favor. And Jeremiah is lifting
Na Jeremiah anainua
a complaint to the Lord.
kulalama mbele za Mungu.
And we're going to see what God's response is
Na tunaona kila ambacho Mungu ataitikia kwa kusema katika mstari wa kwanza katika haya maandiko.
in verse 5 of this portion of Scripture. So verses 1 through 4
Kwa hivyo mstari wa kwanza hadi wa 4
is what Jeremiah is saying,
ni kila ambacho Jeremiah anasema,
and verse 5 is God's response.
na mstari wa 5 ni yale maitikio ya Maulana Mwenyezi Mungu.
So he starts in verse 1.
Kwa hivyo tunaanza na mstari wa kwanza,
You are always righteous, Lord,
ya kwamba wewe Bwana ni wewe mwenye haki,
and when I bring a case before you,
ninapoleta kesi mbele zako,
yet would I speak with you about your justice.
lakini nitanena kwako kuhusu haki yako.
Why does the way of the wicked prosper?
Mbona njia za muovu zinafanikiwa?
Why do all the faithless live at ease?
Mbona wasiokuwa na imani wanaishi maisha mabora?
You have planted them, and you have let they've taken root.
Umewapanda na wewe umeweka mizizi,
They grow and bear fruit.
wanakuwa na kuzalisha matunda,
You are always on their lips,
ya kwamba kila mara uko katika vinywa vyao, lakini mbali na mioyo zao.
but far from their hearts. And you know me, Lord.
Na unanijua mimi, e Bwana,
You see me and test my thoughts about you.
unaniona na unajaribu moyo wangu,
Drag them off like sheep to be butchered.
ya kwamba ukiwasukuma kama kondoo ambao wanaenda kuchinjwa,
How long will the land be parched
ya kwamba ni mara ngapi ya kwamba kondoo wataendelea kuchinjwa,
and the grass in every field be withered?
na kila wakati nyasi katika kila uwanja itakauka,
Because those who live in it are wicked.
kwa maana
Those that live in it are wicked.
wale ambao wanaishi ndani ni waovu,
And the animals and birds have perished.
na wanyama na ndege wameangamia.
Moreover, the people are saying,
Na hata zaidi watu walikuwa wanasema
he will not see what happens to us.
ya kwamba hataona kila ambacho kinatendeka kwetu.
So can you catch Jeremiah's heartbeat in this?
Je, unaweza ukashika saa ile mtima wa Yeremia hapa,
He is basically saying, I'm serving you, God,
ya kwamba anasema ninakutumikia wewe Bwana,
and they are not serving you.
na wao hawakutumikii,
They are serving with their lips,
ya kwamba wanakutumikia kwa kinywa tu, lakini sio na mtima wao.
but not with their hearts. And I'm faithful to you.
Na mimi ni mwaminifu kwako,
So why is my life looking like this?
mbona maisha yangu yanaonekana hivi
And it seems like they have all the breakthrough and the blessing.
na inaonekana wako na ushindi na baraka?
Come on, can anybody relate to Jeremiah?
Je, mtu anaweza akafananisha na Yeremia?
Have you ever thought, why do I struggle so much?
Ushawahi fikiria kwa nini nang'ang'ana zaidi?
When am I going to get my financial breakthrough?
Je, ni wakati gani nitakuwa na ushindi wa kifedha?
When am I going to get my promotion in God's kingdom?
Je, ni wakati gani nitapata kuinuliwa cheo katika anga?
When am I going to get my healing?
Nitapokeaje uponyaji?
Why does it seem like all the other people
Mbona inakuwa mzuri kwa watu wengine ya kwamba wana ndoa nzuri na wako na amani na wako na utwalizi?
have great marriages and they're at peace and they have provisions? When's it going to be my turn?
Itakuwa wakati wangu lini?
Come on, can you relate to that?
Je, unaweza ukafananisha na hayo
Oh, it's awful quiet in here.
ya kwamba kumenyamaza hapa,
Because some of you know what Jeremiah feels like.
ya kwamba baadhi yenu mnajua kila ambacho Yeremia anahisi?
Amen?
Amen.
Here's what God responds to Jeremiah
Hiki ndicho itikio la Mungu kwa Yeremia, mstari ule wa 5.
in verse 5. If you have raced with men on foot
Ikiwa umewapiga mbio pamoja na wamekuchosha,
and they have worn you out, How can you compete or run with horses?
Utang'ang'ana namna gani nao?
If you stumble in the safe country,
Ya kwamba ukijikwaa katika nchi iliyo bora,
how will you manage in the thickets of the Jordan?
utatoboaje katika Jorodani yenye miba?
So God's answer to Jeremiah is,
Kwa hivyo jibu la Mungu kwa Yeremia ni,
if you are running with men
kama unakimbia na binadamu, ya kwamba haukuchoka,
and you're getting worn out, what's going to happen when you get called to run with the horses?
ya kwamba itakugharimu namna gani ukianza kukimbia pamoja na ngamia?
If you can't handle the day-to-day routine
Kama hauwezi ukashughulikia kazi ya kila siku na machangamoto ya kila siku,
and the day-to-day troubles, how are you going to handle
je, utawezaje kushughulikia
when God gives you breakthrough and you get supernatural ability?
wakati Mungu anakupea ushindi na unakuwa na yule uwezo wa kitaua?
If you can't run with the men,
Kama huwezi ukakimbia na binadamu,
how can you run with the horses?
utakimbiaje na farasi?
This is how God responds to discouragement.
Hiki ndicho Mungu anaitikia kwa wale ambao wameshushika.
He was telling Jeremiah, everything that you are going through
Alikuwa anaambia Yeremia ya kwamba kila kitu unachopitia,
of learning how to run with men
ya kwamba unajifunza kukimbia na binadamu, hii inakuandaa
is preparing you for when I give you something supernatural,
wakati nakupatia kitu cha kitaua, hakitakuchosha,
it is not going to wear you out. You get your stamina
ya kwamba utakuwa na udhabiti wako
of being able to run with the horses.
wa kutoweza kukimbia na farasi.
You get your stamina by learning how to run with men.
Unapata udhabiti kwa kujifunza kukimbia pamoja na binadamu.
God's answer to discouragement
Ya kwamba jibu la Mungu kwa aliyoshushika ya kwamba ni kunena tumaini katika hali uliomo ndani sasa hivi,
is to speak hope in your current situation so that you won't be overwhelmed.
ili utaweza kuwa mshindi.
Some of you have cried tears looking for your breakthrough.
Baadhi yenu mumelia machozi mkitafuta ushindi wenu, ya kwamba umehangaika.
You have wondered, where is the God of Israel?
Je, Mungu wa Israeli yuko wapi?
You have exalted him.
Umemuinua yeye, umemsifu, umemchezea densi,
You have praised him. You have danced for him. And it seems like I'm still not getting my answer.
na inaonekana kwamba bado unagwama nyuma.
I'm telling you this year, it is your time to run.
Ninakwambia mwaka huu ni wakati wako wa kukimbia,
You are being trained.
ya kwamba umekuwa ukijifunza, umekuwa ukipewa kazi, umekuwa ukiandaliwa kwa siku, kazi ya kila siku, ya kwamba kila vitu ambavyo unapigana navyo katika huduma,
You are being equipped. You are being prepared to the day-to-day stuff. All the things you battle in ministry, all the people you pour into for several years, and then they leave.
watu wote ambao unafanyia kazi kwa kila miaka mingi, kisha wanaondoka.
That's preparation for you to get a supernatural ministry.
Huo ni uandalizi ili wewe upate huduma ya kitaua.
Come on, turn to your neighbor and say, it's time to run.
Geukia jirani yako mwambie ni wakati wa kukimbia,
No more just running with the men.
ya kwamba si kukimbia tena binadamu,
It's about running with horses.
ni kukimbia pamoja na farasi,
It's about going to another speed.
ya kwamba ni wakati wa kwenda ile mbio nyingine tofauti.
See, when you run with men, you go at one pace.
Ukikimbia na binadamu, ya kwamba unaenda katika ile hatua ile ya binadamu, lakini ukimbia na farasi,
But when you run with horses, you are going a lot faster.
ya kwamba unaenda kwa pupa.
This year for this ministry,
Mwaka huu kwa hii huduma, sikia hii kinabii,
hear this prophetically, will be a year of acceleration.
utakuwa mwaka wa mbio kali,
You are going to have the times of the season,
utakuwa na nyakati za majira,
and you are understanding the times.
na unakimbia kulingana na majira,
And the times of running with men
na nyakati zinakimbia na binadamu, kutakuwa na mkengeuko, na utakimbia mbio,
is going to shift, and you are going to accelerate, and you are going to run with the horses.
na utakimbia pamoja na farasi,
Men are not going to wear you out anymore.
ya kwamba binadamu hatakuchosha tena.
Some of you go home after church on Sunday,
Baadhi yenu mtashikilia ile kanisa la Jumapili,
and you go home and you just feel exhausted.
ya kwamba unaenda nyumbani unahisi umechoka tiki, ya kwamba unahisi umeshushika,
You feel discouraged. You feel defeated sometimes.
inaonekana kwamba umeshindwa. Wakati mwingine
And you say, how much do I have to fast?
unasema nitafunga mara ngapi?
How much do I have to pray?
Je, nitaomba mara ngapi?
When is my breakthrough going to come?
Ushindi wangu Utakuja siku gani?
Your breakthrough is coming.
Wakati wako wa ushindi unakuja.
You're being trained to run with the horses.
Ya kwamba unafunzwa kukimbia pamoja na farasi.
Come on, some of you are going to catch this.
Ya kwamba kila mtu atachukua hiki.
And when you catch this anointing
Ukichukua huu upako na ufunuo huu,
and this revelation, you have permission to get up and run.
ya kwamba uko na ruhusa ya kusimama na kukimbia.
It's your time to catch it.
Ni wakati wako wa kukimbia.
And it is your time to run.
Na ni wakati wako wa kukimbia.
So running with men on foot,
Ya kwamba kukimbia na binadamu katika miguu au nyayo,
that means that you are dealing with opposition.
ya kwamba inamaanisha unashughulikia upinzani,
It means you're dealing with criticism.
ya kwamba unashughulikia ile upinzani,
You're dealing with false accusation.
ya kwamba unashughulikia ile makosa ambayo sio yako,
You're dealing with delays.
unashughulikia kuchelewa,
You're dealing with disappointment.
unashughulikia kushushika,
You're dealing with everyday spiritual warfare.
ya kwamba unashughulikia kila kitu ya kila siku ya kiroho,
You're dealing with personal trials.
ya kwamba unashughulikia ile ushawishi, ile majaribu ya kibinafsi, ya kwamba vitu hivi vyote
All of these things are the day-to-day stuff
katika vitu vya kila siku
that you have to learn how to overcome.
ambavyo lazima ujifunze jinsi ya kushinda hizo vitu vyote,
Because all of those things is just running with men.
ya kwamba ni kukimbia tu na binadamu.
Everybody in this room
Kila mtu katika chumba hiki
can say that they have dealt with every one of those issues at some point.
wanaweza kusema kwamba ameshughulikia hizo vitu kwa wakati fulani.
Come on, turn to your neighbor and say, I'm not tired.
Geukia jirani yako.
Now, running with horses.
Sasa kukimbia pamoja na farasi
This means you have strength to endure.
inamaanisha uko na nguvu za kuhimili, inamaanisha uko na mbio kasi,
It means you have speed. It means that you are running to the battle.
inamaanisha unakimbia kasi ukielekea vitani.
Horses represent kingship and royalty.
Ya kwamba farasi inaashiria ufalme na umalkia,
Horses represent power.
ya kwamba inaashiria nguvu.
When you learn to run with the horses,
Ukijifunza kukimbia pamoja na farasi,
God begins to impart these things at another level.
ya kwamba Mungu anaanza kukuwezeka hizi vitu katika sehemu nyingine,
He begins to give these things to you
anaanza kukupa hizi vitu kwako ili uwe mtu wa kwenda kwa haraka, kuchukua nafasi nyingine, kutanua uwezo wako,
to accelerate you, to take new territory, to expand your capacity, to help you to overcome.
kukusaidia kuwa mshindi.
Again, if you can't deal with the day-to-day stuff,
Na kama hauwezi ukashughulikia vitu vya kila siku,
you can't deal with the supernatural stuff.
hauwezi ukashughulikia vitu za kiroho.
This means you have to change your speech,
Inamaanisha lazima ubadilishe hotuba yako,
because if you complain,
kwa sababu ukilalama
you are running with men.
ukiwa unakimbia na binadamu,
That will keep you from running with horses.
itakuzuia kuenenda kukimbia pamoja na farasi.
But if you learn to give a praise
Lakini ukijifunza kukimbia na farasi,
and you learn how to give a thanksgiving,
ya kwamba ukijifunza kupeana ile matoleo ya kiimani, hata kama umeshushika, ya kwamba na roho yako inavunjika, ya kwamba na unatamani zaidi, na katika hiyo hali
even when you are discouraged and your heart is breaking and you're longing for more, and in that condition, you can still keep your eyes on Jesus
ungali utaweka macho yako kwa Yesu Kristo,
and you can still lift up the King of Kings.
unaweza ukainua mfalme wa wafalme.
That is preparation to be able to run with the horses.
Ya kwamba hayo ni maandalizi ili uweze kuenenda mbio pamoja na farasi.
When you start running with the horses,
Ukianza kukimbia pamoja na farasi,
you get greater leadership.
ya kwamba unapata uongozi ulio mkuu, ya kwamba unapata utanuzi ulio mkubwa,
You get greater influence. You will grow in greater spiritual authority.
ya kwamba utakuwa zaidi katika mamlaka kiroho,
God will expand your ministries.
ya kwamba Mungu atatanua huduma yako,
You will have greater endurance.
ya kwamba uko na uvumilivu ulio mkuu.
All of these things are on the other side
Hivi vitu vyote na vilivyo ule upande mwingine, kwa sababu ya mafunzo yako unajifunza jinsi ya kukimbia kwa haraka
of your training of learning how to run faster to be able to keep up with the horses.
ili uweze kuenenda pamoja na farasi.
Remember, this was God's response
Kumbuka hili ndio jinsi Mungu aliitikia kwa Yeremia, kwa nabii wake mwenyewe ambaye alikuwa aking'ang'ana
to his own prophet who was struggling and wondering why he didn't have his breakthrough.
akiwa akilalama wengine wakiwa wamefanikiwa.
This was God telling him.
Hili ndivyo Mungu alimwambia.
So before God teaches you how to run with the horses,
Kabla Mungu akufunze jinsi ya kukimbia pamoja na farasi,
you will go through betrayal.
utapitia mahangaiko.
Betrayal by people
Ya kwamba watu watakuletea mahangaiko au majaribu ni sehemu ya mafunzo yako.
are part of your training. When people talk about you,
Watu wakinena kuhusu wewe, ya kwamba ni uwanja wa mazoezi yako, ni maandalizi ya mtima wako,
it's your training ground. It's preparing your heart to be tender to love other people.
ya kwamba iwe na ile nafasi ya kuwapenda watu wengine,
You have to guard your heart from bitterness
ya kwamba lazima utunze moyo wako kwa ajili ya uchungu na hata hasira,
and anger, because God can't take you to the supernatural
kwa sababu Mungu hawezi kupeleka katika anga ya kiroho
unless your heart is ready to go there.
kama moyo wako haukimbii kule.
Come on, some of you need endurance tonight.
Baadhi yenu basi mnahitaji ile kuhimili sasa usiku wa leo.
Some of you traveled a long way.
Wengine mmesafiri mwendo mrefu,
You have been here all day.
mmekuwa hapa mchana kote,
You have been in meetings.
mmekuwa katika mikutano.
It would be very easy as the sun goes down
Itakuwa rahisi wakati kunakuwa na machweo, jua linashuka chini,
to settle into a mindset.
ya kwamba katika mawazo yetu
The day is almost over.
ya kwamba karibia siku inaisha,
It's time for me to rest.
ni wakati wangu wa kupumzika.
It's in that very moment that you have to decide, I will not rest, but I will run.
Ni wakati huo ambapo lazima uamue, sitapumzika, lakini nitakimbia, na nitakimbia pamoja na farasi, na kwamba sitasimamishwa, lakini nitashinda kila ugumu kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
And I will run with the horses. And I will not be stopped, but I will overcome any difficulty by the grace of God. Joseph in the Bible had to go through this.
Yusufu katika Biblia aliyapitia haya.
David in the Bible had to go through this.
Daudi katika Biblia alipitia haya.
The prophets had to go through this.
Manabii katika Biblia alipitia haya.
Even Jesus had to go through this.
Hata Yesu mwana wa Mungu alipitia haya.
What makes us think
Je, kile ambacho kinafanya tufikirie
that this wouldn't be the same training ground for us?
ya kwamba hii haitakuwa uwanja wa mazoezi au kama sisi wenyewe?
When my wife and I first planted our church,
Wakati mke wangu pamoja nami tulipopanda kanisa la kwanza,
we poured our lives into it.
ya kwamba tulimwaga mtima zetu kwa hiyo kazi ya Mungu.
We started with nothing.
Tulianza tukiwa bure.
On the first Sunday that we planted the church,
Jumapili ya kwanza tulipopanda kanisa,
there were 12 people there.
kulikuwa na watu 12 pale,
6 of them was my family.
ya kwamba 6 kati yao 12 walikuwa familia yangu.
But we poured our lives into it.
Lakini tuliachilia maisha yetu katika huduma,
And God, by his grace, allowed us to build it up.
na Mungu kwa neema yake ya kwamba alituruhusu tuijenge juu.
And after 9 years, God began to stir something in me.
Na baada ya miaka 9 ya kwamba Mungu akaanza kuweka kitu ndani mwangu, na niligundua
And I realized that there were some things in my heart
ya kwamba kulikuwa na vitu fulani katika mtima wangu ambayo haikuwa safi.
that was not pure. I had some jealousy of other ministers.
Nilikuwa na wivu nyingine katika huduma zingine.
I had some envy of some other ministers.
Nilikuwa na wivu kwa ajili ya huduma wengine.
I wanted what they had.
Nilitaka kila ambacho walikuwa nacho.
I wanted their significance and their influence.
Nilikuwa nataka umuhimu wao na utanuzi wao.
I'm being honest.
Ya kwamba niko nasema kwa ukweli.
I knew it was there.
Na nilijua ilikuwepo.
And I began to cry out, God, I want my heart pure.
Na nikaanza kulia ya kwamba Mungu, nataka mtima wangu uwe safi,
I don't want this in my heart anymore.
ya kwamba sitaki hii tena katika moyo wangu.
You know it's there.
Unajua kila ambacho ni kiko, najua iko na nataka iondoke.
I know it's there. And I want it out. And instead of God just taking it,
Na badala ya Mungu kuiondoa, alinipitishia
he brought me through one of the most difficult situations I have ever faced.
hali ambayo ni ngumu sana ambayo nilipitia kati.
I went through hell in ministry and lost everything,
Nilipitia kuzimu katika huduma, ya kwamba nilipoteza kila kitu,
everything that we built up.
ya kwamba kila kitu ambacho tulijenga nilipoteza kila kitu.
I lost everything. And in that moment, I had a choice to make.
Na wakati huo nilikuwa na uchaguzi wa kufanya.
Will I stay where I'm at
Nikisimama penye niko
and then just restart
na kisha nianze vipya, ya kwamba
and run with men again?
Run with men again?
Ya kwamba nilikimbia tena na binadamu,
Or will I allow God to change me
nikaruhusu Mungu anibadilishe,
and take those things out, and then I'll be able to run with the horses?
alibadilisha hizo vitu nje, na kisha nitaweza kukimbia pamoja na farasi.
And it was painful.
Na ilikuwa ya uchungu, ilikuwa ngumu,
It was hard. But what came out on the other side,
lakini kilichotoka ule upande mwingine, na nikaanza kukimbia.
that I began to run with the horses. And now I look back, and as hard as it was,
Na sasa mimi vile ilivyokuwa ngumu, vilivyokuwa na uchungu,
and as painful as it was, I look at that as one of the greatest seasons of my life.
ya kwamba natazama hiyo kama nyakati ngumu sana maishani mwangu,
Because what I got in the end,
kwa sababu kile nilichopata mwishowe,
I got not only greater results,
ya kwamba sikupata matokeo tu pekee,
but I got it with a pure heart.
niliipata na moyo ulio msafi.
I believe some of you
Nimekuwa kama baadhi yenu,
are probably struggling with the same thing.
labda mnahangaika ama mnahangaika na kitu kama changu.
You love the Lord.
Mnampenda Mungu,
You teach about him.
ya kwamba unafunza kuhusu Mungu, unamsifu na mwabudu,
You praise and worship him. But there's still some things in your heart
lakini kuna vitu fulani ndani ya moyo wako
that you need to allow God to deal with.
lazima uruhusu Mungu avishughulikie.
And your ability to run
Na uwezo wako wa kushinda
is on the other side of your humility.
uko upande wako kule mwingine wa unyenyekevu.
Come on, turn to your neighbor and say, it's time to run.
Geukia jirani yako mwambie ni wakati wa kukimbia.
Before David could be king,
Kabla Daudi akuwe mfalme,
he had to kill the lion and the bear and a giant.
ilibidi auwe simba, dubu na majitu kama njia yake ya kujifunza.
It's his training ground. And then he had to run with the anointing that had been placed on his life.
Kisha ilipasa akimbie na upako uliokuwa umewekwa juu ya maisha yake.
In order to run with the horses,
Unapotaka kukimbia na pamoja na farasi,
you have to increase your capacity.
lazima ukuwe umetanuka katika uwezo wako.
God is about capacity.
Ya kwamba Mungu anazungumzia kuhusu utanuzi, ya kwamba kila mara nahisi
He always fills whatever capacity you bring to him.
ya kwamba uwezo unaoleta kwake,
You shouldn't look to run with the horses
ya kwamba unaketi unataka kukimbia pamoja na farasi
until you learn how to grow your capacity.
hadi ujifunze jinsi ya kutanua uwezo wako.
Kenya is famous
Kenya ya kwamba inatambulika
for your long distance runners.
kwa masafa marefu,
You have the greatest long distance runners in the world.
ya kwamba mko na wakimbizi wa masafa marefu kote duniani.
When they start training,
Wanapoanza kujifunza,
their capacity is at a lower level.
uwezo wao ya kwamba ni wa sehemu ndogo,
They have to build the stamina up
lazima wajenge udhabiti wakiendelea,
to be able to run as fast as they do
ili waweze kukimbia kwa kasi jinsi wanavyofanya,
for as long as they do.
mradi wanapokuwa endelezi,
It doesn't happen immediately.
ya kwamba haitendeki kwa haraka.
Their capacity has to grow.
Uwezo wao lazima utanuke.
What God is doing,
Kila ambacho Mungu anafanya,
this is the times we're wondering. These are the seasons.
haya ni majira, huu ni wakati ya kwamba wana
These are the times. The sons of Issachar understood the times and knew what to do.
walielewa nyakati na kuja kufanya.
You have to know what time you're in.
Lazima ujue uko kwa nyakati gani.
If you are in a time of training,
Kama uko katika wakati wa mazoezi, ya kwamba tanua uwezo wako ili uweze kupokea,
grow your capacity to be able to receive so that when you run, you do not grow weary.
ili unapokimbia ya kwamba hauchoki.
Without greater capacity,
Bila kutanua uwezo wako,
greater responsibility becomes destructive.
ya kwamba majukumu makuu yanakuwa maharibifu.
If God gives you greater responsibility
Mungu akikupa majukumu makubwa
and you don't have the capacity to handle it,
na hauna uwezo wa kuishughulikia,
that capacity becomes destructive.
ya kwamba huo uwezo unakuwa wa kuharibu.
In this scripture, in verse 5, when God responds,
Katika haya maandiko, mstari wa 5, Mungu anapoitikia
he tells them if you can't run with men on land,
anaambia kama uwezo ukakimbia na binadamu pekee,
what happens when you get in the thickets?
je, utafanyaje ukiingia katika msitu?
Now, God was referring to
Ya kwamba Mungu alikuwa anamaanisha wakati wa majira ya mvua, ya kwamba gharika itakuja,
that in the rainy season, the floods would come in and it would fertilize the ground,
kisha itaweka mbolea katika uwanja,
and then there would be thickets that would grow.
na kutakuwa na misitu au ambayo itachipuka.
And God makes reference to this in verse 5.
Mungu anaashiria katika mstari wa 5
And thickets represent
ya kwamba msitu inaashiria
those things that are designed to stop you,
ya kwamba hizo vitu ambavyo vimewekwa ili vikuzuie, kukupunguza kasi yako, kukukamata, ya kwamba ikukushika, ya kwamba ikuguze, ikugonge uanguke chini.
to slow you down, to capture you, to trap you, to trip you up. When you start running,
Unapoanza kukimbia,
there are going to be thickets that you are going to have to get through.
kutakuwa na misitu ambayo lazima uipite,
And if you are not equipped
na kama haujawekwa vifaa vinavyostahili, ya kwamba haujaandaliwa ya kutosha,
and trained and prepared, those thickets become dangerous.
hizo misitu zinafanyika hatari,
They represent dangerous seasons,
zinaashiria ya kwamba majira hatari,
unexpected attacks,
ya kwamba mashambulizi ambayo hautarajii,
greater spiritual warfare,
ya kwamba vita vya kiroho kali,
high pressure environments.
ya kwamba msukumo mkuu katika maanga,
These are things that we don't see on the day-to-day.
ya kwamba hizi ni vitu ambavyo hatuoni kila wakati,
These are things that are greater responsibilities.
ya kwamba hizi ni vitu ambavyo vinahitaji majukumu makuu,
These are things that are more difficult.
ya kwamba hizi ni vitu vigumu.
If you can't run with the men,
Kama hauwezi ukakimbia na binadamu, utakimbiaje na farasi?
how are you going to run with the horses? When you're on land
Ya kwamba unapokuwa katika uwanja na hiyo inafanya unajikwaa,
and that makes you stumble, how are you going to get through the thickets?
je, utawezaje kupita katika misitu?
This was God's answer to his prophet.
Hili lilikuwa jibu la Mungu kwa nabii wake.
And if God answers like that, maybe we ought to receive it from him as well.
Na kama Mungu anajibu hivyo, labda inapaswa tupokee kutoka kwake vile vile.
Come on, turn to your neighbor and say, it's time for you to run.
Geukia jirani yako mwambie ni wakati wako wa kukimbia.
See?
Naona
Some of you are like, yeah, it's time to run.
baadhi yenu mnaona ni wakati wa kukimbia.
It's time to run.
Acha tuanze kukimbia.
I'm tired.
Nimechoka.
It's a long day.
Imekuwa siku mzima.
I traveled all day.
Nimesafiri sana, nimechoka.
I'm a little hungry and I'm tired.
Tumbo inalia, nimechoka.
That is the moment where you have to decide,
Huo ndio wakati. Wakati ambapo utafanya uamuzi wako
I will not let those natural circumstances
ya kwamba sitaruhusu vitu za anga hizo ya kwamba zichukue usukani wangu.
rule over me, but I will learn how to run.
Nitajifunza jinsi ya kukimbia mbio,
Because if you don't get the victory in this season,
kwa sababu usipopata ushindi katika haya majira,
you are not going to see the ability to run with the horses.
hautaweza kuwa na uwezo wa kukimbia pamoja na farasi.
In our church back home,
Ya kwamba kwa kanisa letu kule nyumbani,
we have a lot of young people.
ya kwamba tuko na vijana wengi wako katika miaka yao 20 hivi na hata 30 ya mwanzo,
They're in their 20s and early 30s. They're young marrieds,
ya kwamba wako katika ndoa changa na wako na watoto wachanga, na wangelikuja kwangu
and they have young kids, and they will come to me and they will say, I'm tired.
kisha wanasema nimechoka, ya kwamba nafanya kazi kila wakati, ya kwamba nainua aila yangu,
I'm working all the time. I'm raising my family. I'm going through these difficulties.
ya kwamba nimepitia haya magumu.
And I say to them, let's run.
Kisha nawaambia la, wacha tukimbie,
It's not time to slow down.
ya kwamba si wakati wa kupunguza kasi,
It's not time for J.O.E Ministry to slow down.
si wakati wa huduma la J.O.E kupunguza kasi,
It's not time for J.O.E Ministry just to settle.
ya kwamba si wakati wa huduma la J.O.E Ministries kutulia na kusema imetosha,
It's not time to just hope that we have good meetings.
ya kwamba si wakati wa huduma la J.O.E kusema kwamba tuko na mkutano mzuri,
It is time to see the heavens ripped open and the Holy Spirit poured out.
ya kwamba ni wakati wa kuona mbingu limefunguka na Roho Mtakatifu imemwagwa chini.
It is time to have greater encounters with the presence of the Lord.
Ya kwamba ni wakati wa kuwa na mkutano mkuu katika uwepo wa Mungu.
It's time to press in beyond the veil
Ya kwamba ni wakati wa kusukuma na kwenda nje ya nyua,
and capture the heart of God
kisha inachukua mtima wa Mungu,
and wrestle in God until he says, let me go. And you say, I will not let you go until you bless me.
kisha unapigana na Mungu, unamwambia Mungu, Mungu anasema niacha niende, lakini utasema sitakuacha hadi unibariki.
It is time to run.
Ni wakati wa kukimbia mbio.
I'm going to keep preaching until you get it.
Nitaendelea kuhubiri hadi upokee,
Because some of you haven't captured it yet.
kwa maana baadhi yenu hamjapokea,
Some of you, it's starting to stir up a little bit.
baadhi yenu bado mnaanza kuchochewa sasa.
Some of you, the veil is being torn off.
Baadhi yenu basi kuna ua katika kipaji, lakini sasa
But eventually, somebody's going to capture this.
mtu atakamata hili na utaanza kukimbia mbio
And you're going to start running. And your breakthrough is going to happen.
na ushindi wako utatokea na itaachilia kitu, itakuwa ushindi kwa watu wengine.
And it's going to release something that's going to be breakthrough for other people. And if you don't start running, then I'm going to start running.
Na ukikoma kukimbia, sasa mimi nitaanza kukimbia kwa sababu nataka ushindi wangu.
Because I want my breakthrough. And I want to run with the horses myself.
Nataka nikimbie pamoja na farasi. Haleluya.
Come on now, amen.
Amen.
Turn to your neighbor and enthusiastically say, it's time to run.
Geukia jirani yako kwa furaha, mwambie ni wakati wa kukimbia.
See, God's perspective is different.
Ya kwamba mtazamo wa Mungu ni wa utofauti.
We look at things one way.
Ya kwamba tunatazama vitu kwa njia moja,
God looks at something else.
lakini Mungu anatazama kitu kingine.
We say, God, I need rest.
Tunasema Mungu, nataka pumziko,
Can you make life easier?
wewe ukafanya maisha yawe rahisi kwangu.
Can you have somebody just gift me money that will pay for my kids' school?
Ya kwamba mtu anipe tu hela za Kenya nilipia watoto wangu karo.
Can you have somebody just give me 100,000 shillings
Ya kwamba mtu anipatie tu 100,000 za Kenya ili nishughulikie mahitaji yangu.
to take care of me? And we ask things to be easier.
Na tunaulizia vitu viwe rahisi.
And God says, I love you too much,
Na Mungu anasema nakupenda sana, na mwito wako ni mkuu, na utanuzi wako ni mkubwa,
and your calling is too great, and your influence is too great. That kind of training won't work for you.
ya kwamba mazoezi sampuli hiyo itakufanyia kazi.
You have to learn how to grow your faith,
Lazima ujifunze jinsi ya kukuza imani yako, na utajifunza hilo
and you're going to learn that by learning how to fight through
kwa kujifunza jinsi ya kupigana kushinda
all of the difficulties of life
yale magumu ya maisha,
so that you can run with the horses.
ili uweze kukimbia pamoja na farasi.
God answers by saying, I'm making you strong.
Ya kwamba Mungu anajibu kwa kusema ninakufanya ukuwe dhabiti,
I'm not taking the things away from you
ya kwamba sichukui vitu kutoka kwako,
so that you can just have it easy.
ya kwamba ili uwe na maisha rahisi.
I'm allowing things in your life
Na ruhusu vitu ndani ya maisha yako ili ukuwe dhabiti, kwa sababu baadaye uko na utanuzi unaokuja mkubwa.
to make you strong, because then you will have greater influence. You will see expansion.
Utakuwa na utanuzi, utaona upanuzi.
You will see growth. See, some of you want a new sound system.
Baadhi yenu mnahitaji mitambo mipya sauti,
You want a greater building.
Mnataka uwezo mkubwa,
You need more chairs in your building.
mnahitaji viti katika makanisa yenu,
But you don't want to go through the tests
lakini hautaki kupitia majaribu na vitu vigumu ambavyo vinakutia nguvu ili vikuandae,
and the difficult things that strengthens you to prepare you that when you start running with the horses,
ili unapoanza kukimbia pamoja na farasi,
those things will not slow you down.
hizo vitu hazitapunguza kasi yako.
Hebrews chapter 12, verse 1
Wahibrania 12 mstari wa kwanza
says, run with endurance the race set before you.
ya kwamba kimbia kwa kuvumilia ile mbio ambayo imewekwa mbele zako,
There is a race we are running,
ya kwamba kuna mbio ambayo tunakimbia
and it must be done with endurance.
na lazima ifanyike kwa uvumilivu,
And again, you have to be trained to be able to run with endurance.
na vile vile lazima ufunzwe kuwa uwezo na kukimbia kwa uvumilivu.
Listen, I flew from America.
Sisi wale matajiri wakwasi kule Amerika
I landed in Nairobi.
Nilifika Nairobi,
I ministered in Nairobi for 2 days.
nilihudumu Nairobi siku 2.
I flew to Kisumu.
Nilienda Kisumu kwa ndege,
I ministered in Kisumu for 3 days.
nikahudumu Kisumu siku 3.
Then I went to a village in Chimele.
Nikaenda katika kitongoji Chemele,
Then I went up to Bungoma and ministered in Bungoma.
na nikaenda Bungoma, na nikahudumu Bungoma.
And then I drove here today.
Kisha nikaendesha gari nikakuja hapa, na leo hii nahudumu hapa.
And now I'm ministering today. Physically, I am tired, but I'm ready to run
Kwa kiasilia nimechoka, lakini nataka kwanza kukimbia kwa sababu nakupenda na nampenda Bwana Mungu,
because I love you and I love the Lord, and I will not let this physical body
na sitaruhusu mwili wa kiasilia upunguze kasi yangu ili adui anione kama niko chini, kwa sababu lazima nitakimbia pamoja na farasi.
slow me down or let the enemy slow me down, because I'm going to run with the horses, because I'm going to see Jesus one day, and I'm going to look him in the eye, and I do not want him to say to me, why didn't you run
Nitamwona Yesu na nitamtazama machoni, na sitaki aseme kwangu, mbona haukukimbia pamoja na farasi?
with the horses? See, we are called to pour everything out,
Tumeitwa kumwaga nje kila kitu,
every ounce of energy,
ya kwamba kila nguvu yote, kila wakati ambao uko nao, ya kwamba rasilimali zetu zote, kumpenda Mungu na kila kitu.
every moment of time, all of our resources, to love God with everything. That is when you are running.
Hapo ndipo sasa unakimbia,
Your reward is going to be greater than you know,
ya kwamba tuzo lako litakuwa kubwa jinsi hata utafakari,
both on this earth and in heaven.
katika humu duniani na hata kule mbinguni.
If you have run your race
Ushakimbia mbio zako na umekimbia vizuri,
and you have run it well, and you have run it at the pace of horses
na umekimbia katika mwendo kasi wa farasi na sio mwendo kasi wa binadamu.
and not at the pace of men. Let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
Are you faithful in today's assignment?
Je, wewe ni mwaminifu kwa kazi uliopewa leo hii?
Can you endure the present difficulty?
Je, unaweza ukavumilia ugumu wa hivi sasa?
Are you allowing God to build character in you?
Je, unaruhusu Mungu ajenge ndani mwako?
Are you growing in spiritual strength and endurance?
Je, unakuwa katika anga ya kiroho kwa nguvu,
God will hide you
ya kwamba Mungu atakuficha, akufunze,
to train you so that when he brings you out and promotes you, you are not going to be something that will be a disappointment
ili anapokutoa nje, anapoinua cheo chako, ya kwamba hautakuwa kitu ambacho kitakuwa cha kushusha
and bring shame to the kingdom of God.
na ulete aibu kwa ufalme wa Mungu.
That's all dealt with in the hidden places.
Hiyo yote imeshughulikiwa mahali fiche.
Don't despise the small battles.
Usidunishe vita vile vidogo,
Don't come under the fear and the anxiety.
ya kwamba usiwe katika uoga,
Faithfulness in the ordinary day-to-day
ya kwamba uaminifu kwa katika anga ile ya kikawaida
causes you to step into the extraordinary.
inakufanya ukanyage katika anga ambayo si ya kikawaida,
Hardship is what makes you strong.
ya kwamba magumu ndio yanafanya ukuwe na nguvu,
Promotion comes from proven character.
ya kwamba kuinuliwa kicheo basi inatoka kwa yule mwenye amepigwa msasa,
God's preparation
ya kwamba maandalizi ya Mungu
usually feels more difficult
anafanya unapita magumu jinsi hatutarajii, lakini ukitoka kwa majaribu utakimbia.
than we expect. But when you come out of it, you are going to run. The prophet Elijah,
Nabii Eliya,
when there was no rain on the land
wakati hatukuwa na mvua katika nchi kwa miaka 3.5,
for 3.5 years, and then he began to pray, and he prayed multiple times up on the mountain.
kisha akaanza kuomba, akaomba mara kadhaa katika mlima,
And the seventh time, the servant saw a small cloud the size of a hand.
ya kwamba mtumishi aliona kitu kidogo kama mkono,
And Elijah said, go down and tell the king to go because the rain is coming.
na Eliya akaambia ya kwamba ambia mfalme aondoke aende, kwa maana mvua yaja.
And the rains came.
Na mvua ikakuja, lakini Eliya alikuja chini
But Elijah came down, and it says he began to run,
na akaanza kukimbia,
and he outran the horses.
na alishinda mbio hata za farasi.
A man
Mwanaume binadamu
naturally running by the strength of God and by the anointing that came upon him
ambaye anakimbia kwa nguvu za Mungu na kwa upako uliokuja juu yake, alikuwa na mbio kasi na uvumilivu kukimbia masafa marefu zaidi ya kushinda farasi, na hakuchoka.
had the speed and the endurance to run a long distance faster than the horses. And he did not get tired. You can run your race.
Unaweza ukakimbia mbio zako,
You will finish your race.
utamaliza masafa yako, haikupasi uchoke.
And you don't have to be tired. You can endure all the difficulties and all the trials.
Unaweza ukavumilia ugumu wote na haya majaribio yote, na unaweza ukakimbia
And you can run and be obedient in your calling.
na ukiwa mtu mwaminifu katika mwito wako.
Turn to your neighbor and say, you're going to run.
Geukia jirani yako mwambie utakimbia.
Come on, it's time to run.
Ni wakati wa kukimbia.
Somebody needed some breakthrough tonight.
Mtu atapokea ushindi wake usiku wa leo.
Don't let pride hold you back.
Usiruhusu kiburi kikusukume nyuma.
Don't let pride hold you back from getting your breakthrough.
Ya kwamba usiruhusu kiburi kikusukume nyuma ili ukose kupokea upenyezi wako.
What would your life look like
Maisha yako itakaa namna gani
if you had no fear?
kama hungelikuwa na uoga?
What would your life look like
Maisha yako ingelikuwa namna gani
if you had no anxiety?
kama ungekuwa na shauku?
What would your life look like
Maisha yako itakaa namna gani
if you had no concerns for finances?
kama ungekuwa unahangaikia hela?
What would your life look like
Maisha yako ingekuwa namna gani?
if you knew you would never be sick?
Ya kwamba kama ungelijua kwamba hautaikuwa mgonjwa, utaishi namna gani?
How would you live? What would change?
Kipi kitabadilika?
What would shift?
Kipi kitakuwa na ukengeuzi?
That's what happens when you learn how to run with the horses.
Hicho ndicho kinatendeka unapojifunza kukimbia pamoja na farasi.
Now, what I have witnessed in life,
Kila ambacho nimekutana nacho maishani,
you have some great men of God over here
kuna watumishi wakuu wa Mungu hapa
who have been in the ministry longer than I have.
ambao wamekuwa katika huduma miaka mingi kushinda jinsi nilivyokuwa.
But in the 37 years that I've been in ministry,
Lakini kwa miaka 37 nilizokuwa katika huduma,
I have experienced very few people
ya kwamba nimekutana na watu wachache
who can run with the horses
ambao wanaweza kaenda mbio kasi ya farasi na kisha wao wavumilivu.
and endure. I told you this would be encouraging,
Ya kwamba nimewaambia tu haya ili kuwatiani moyo, lakini itakuwa na changamoto zake.
but it would be challenging. You have to decide, are we here just to play church,
Lazima uamue ya kwamba tuko tu hapa kucheza
or are we here to truly change?
ama tuko hapa ili tubadilike.
Again, some of you,
Sasa baadhi yenu
it's going to be a prophetic statement
itakuwa ni maneno ya kinabii
that you would get up and run.
ambapo utaamuka kisha ukimbie.
See, some of you are just going, well, I don't want to be the first one.
Baadhi yenu mtasema nataka niwe wa kwanza.
I'm telling you what is in my spirit.
Ya kwamba nawapeni changamoto kila ambacho kimo katika roho yangu,
What I know the Holy Spirit spoke to me.
kila ambacho najua Roho Mtakatifu alininenea,
That all of heaven is ready to be poured out.
ya kwamba mbingu yote karibu inataka ijishuke.
But you have to go for it.
Lazima uende mbele.
You have to really desire your breakthrough.
Lazima utamani ushindi wako.
Come on, everybody stand to your feet, please.
Kila mmoja wenu basi simama kwa miguu zenu.
How How many of you have a big financial need right now?
Wangapi wenu wako na hitaji kubwa la kifedha?
Look at that, most of you.
Karibia wote.
Listen, when you speak by the Holy Spirit prophetically,
Je, unanena kwa Roho Mtakatifu kinabii,
there is a responsibility of the receivers.
ya kwamba kuna jukumu la yule ambaye anapokea,
Every prophetic word should be weighed and judged.
ya kwamba kila neno la kinabii lazima liwekwe katika mizani kisha uamuzi ufanyike,
That's part of the New Testament prophetic unction.
ya kwamba hiyo basi ndio kazi ya kinabii ya Agano Jipya,
And so every person who receives something prophetically,
ya kwamba kila mtu ambaye anapokea kitu kinabii,
you have a part in the process.
ya kwamba uko na kazi katika hiyo hatua,
God doesn't always speak to the inevitable.
ya kwamba Mungu hanenei tu yale ambayo hayawezekani,
He speaks to potential.
ya kwamba ananena ile ambayo ina uwezo,
He speaks to what can happen.
ananenea kile ambacho kinaweza tendeka.
If there is the proper response, he will release it.
Kama kuna itikio ambalo li sawa, ataachilia.
Many people believe that in the prophetic,
Watu wengi wanaamini katika kinabii
that if you say something in prophetic unction,
ya kwamba ukisema kitu kinabii
that it is inevitable, that it will automatically happen.
ya kwamba haiwezekani, ya kwamba itatendeka jinsi alivyonena.
That is not New Testament prophecy,
Sasa hiyo si unabii wa Agano Jipya,
because God calls us into partnership
kwa sababu Mungu anatuuta katika muungano
and he speaks to potential,
na ananenea walio na uwezo,
and then he requires us to partner with him
na kisha anahitaji sisi tuwe pamoja na yeye
to see the prophecy fulfilled.
ili kuona unabii ukitimilika.
And if we fail to partner with him
Na tukifeli kuwa pamoja na yeye
and do what is asked or required,
na kufanya kila ambacho kimeulizwa ama kinahitajika,
then the prophecy will not come true.
sasa unabii utakosa kutimilika.
And it's not because the prophetic word was wrong.
Na sio eti ya kwamba unabii ulikuwa hauko sawa,
It is because the people didn't respond to the prophetic word.
ni kwa sababu watu hawakuitikia kwa lilo neno la kinabii.
So when you speak something prophetically,
Ukinena kitu kinabii,
you're speaking to people's potential.
ya kwamba unanena kwa uwezo wa watu.
Jesus said to the blind man,
Yesu kamwambia yule mwenye alikuwa hana macho
go wash in the pool.
ya kwamba enda ukajisafishe katika kidimbwi.
If that blind man would have not obeyed
Kama kungelikuwa na vipofu ambao hawakutii
and actually received what was released by Jesus,
na hawakupokea kile ambacho kiliachiliwa na Yesu,
then he wouldn't have received his sight.
sasa hawangelipokea macho yao.
It was in the obedience
Ya kwamba ilikuwa katika utiifu
that what Jesus said came true.
ya kwamba kile ambacho Yesu alisema kilitokea kuwa, ya kwamba binadamu yule alikuwa na uamuzi na alichagua uchaguzi ulio bora.
The man had a choice, and he chose correctly. Amen?
Amen.
Turn to your neighbor, say, it's time to run.
Geukia jirani yako mwambie sasa ni wakati wa kukimbia.
Turn to your other neighbor and say, I'm still waiting for 500 shillings.
Ya kwamba geukia jirani mwenye ako mkabala mwambie nasubiri 500 za Kenya.
I'm going to pray for you.
Nitawaombeni.
My time is about up.
Lakini wakati karibia unaisha.
I'm going to pray for you.
Nitawaombeni.
And I'm going to believe that sometime that this is going to hit you.
Na nitaamini ya kwamba wakati mwingine hiki kitakugonga wewe.
And you're going to capture this.
Na utakikamata.
And you're going to get it.
Na utakipokea.
And you're going to run.
Na utakimbia.
One day the Holy Spirit's going to speak to you
Na siku moja Roho Mtakatifu atakunenea na atakuhukumu roho yako.
and convict your heart. And you're going to run.
Na utaweza kukimbia.
And your breakthrough is going to happen after you run.
Na ufanisi wako utatokea wakati ushakimbia.
Amen?
Amen.
It's up to you when it happens.
Sasa wewe kipi kitatendeka?
Let me pray for you.
Wacha nikuombee.
Thank you so much for your attention.
Asante sana kwa utiifu wako.
I do love you in Christ.
Nawapenda katika Kristo.
Hopefully that you were encouraged and challenged.
Ya kwamba natarajia umepigwa changamoto na umetiwa moyo.
And thank you again for the invitation and thank you for having me.
Na asante sana kwa mwaliko na asante kwa kuwa nami hapa.
Let me pray for you.
Wacha niwaombeni.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
I pray that everybody that is struggling
ya kwamba naomba kila mmoja ambaye anahangaika katika mwito wao, utawatia moyo, utawajenga upya, utawatia nguvu, utawasaidia kuwa vumilivu, utawapea maono mapya, utawapea kulenga mpya,
in their calling, you would encourage them. You would build them up. You would strengthen them. You would help them to endure. You would give them new vision. You'd give them new focus. God, you would help them to run with the horses and not be worn out with the running with men.
ya kwamba Mungu utasaidia kukimbia na farasi na hawatachoka na wanapokimbia na binadamu.
God, I pray an inspiration and an increase of energy
Ya kwamba naomba kwa ajili ya maandalizi katika nguvu zao ziongezeke na upako ambao utawasaidia, na nena ubaraka maishani mwao, katika ndoa zao na katika familia zao, katika huduma zao, katika afya yao na katika hela zao, na kupea heshima na utukufu kwa jina la Yesu.
and anointing that would help them. God, I speak blessing on their lives and on their marriages and on their families, on their ministry, their health, and on their finances. God, we give you all the honor and all the glory. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Amen. Mungu awabariki.